Habari kubwa ni kwamba kwa timu ya Biashara United ya mkoani Mara kujikatia tiketi ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na maafande wa Tanzania Prison katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara uliofanyika katika uwanja wa Nelson Mandela huko Rukwa. Katika mchezo huo uliokuwa wavuta ni kuvute uliwachukua Biashara United kujipatia bao la uongozi kunako dakika ya 47 ya kipindi cha pili kupitia kwa mshambuliaji wake Mghana Christian Ziga kabla ya maafande wa Tanzania Prison kujibu mapigo na kusawazisha bao hilo kupitia kwa Mohamed Mkopi dakika ya 56 ya mchezo huo. Kwa matokeo hayo imewafanya timu hiyo kufikisha pointi 50 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote iliyoko chini, huku kila timu ikibakiwa na mchezo mmoja baada ya kucheza michezo 33. Kwa upande wa Tanzania Prison imejiwekea nafasi kubwa ya kuendelea kuwepo msimu ujao baada ya kufikisha pointi 43 ikiwa nafasi ya sita, huku pia kila timu ikisaliwa na mechi moja kabla ya kufikia tamati kwa ligi kuu msimu huu Julai 18. Katika mtanange mwingine uliopigwa katika uwanja wa Mabatini Pwani ulishuhudiwa wenyeji wa mchezo huo Ruvu Shooting wakizima ndoto za timu ya Namungo FC za kushiriki michuano kimataifa msimu ujao baada ya kuichakaza kwa mabao 2-1. Ruvu Shooting walikuwa wa kwanza kujiandikia bao la utangulizi dakika 26 ya kipindi cha kwanza kupitia kwa David Uromu, huku Full Zulu Mapanga akiandikia timu hiyo bao la pili kunako dakika ya 63 ya mchezo, huku pia Namungo wakijipatia bao la kufutia machozi kupitia kwa Relianti Lusajo dakika ya 79. Kwa matokeo hayo vijana wa Boniface Mkwasa Ruvu Shooting wamefikisha pointi 41 wakiwa katika nafasi ya 10, huku vijana wa Ruangwa ya mkoani Lindi Namungo wakiwa katika nafasi ya 8 wakiwa na pointi 43, huku timu zote zikiwa zimecheza michezo 33 na kubakiwa na mchezo mmoja pekee. Katika uwanja wa Mkwakwani huko Tanga, Coastal Union ilifufua matumaini ya kusalia ligi kuu msimu ujao mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 5 dhidi ya vibonde wa ligi Mwadui FC ambao walikwisha shuka daraja mapema. Mabao ya Abdul Hamis Suleiman dakika ya 12, Isa Said akipachika bao la pili dakika ya 15, Raizan Hafidh dakika ya 65 na Said Masud aliyepachika mabao mawili dakika ya 80 na 90 ya mchezo. Matokeo haya yanawapa auheni vijana wa kocha Juma Mgunda Coastal Union ya kucheza mechi za mtoano yani playoff baada ya kufikisha alama 37 wakiwa nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara baada ya kucheza mechi sita zilizopita mfululizo bila kupata ushindi wowote na kusubiri hatima yao mechi ya mwisho Julai 18 dhidi ya Kagera Sugar. Kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, wenyeji Dodoma Jiji walishindwa kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani mara baada ya kulazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Hivyo Dodoma Jiji kushika nafasi ya saba wakiwa na pointi 43, huku Mtibwa Sugar wakisalia nafasi ya 13 wakiwa na alama 39 na timu zote zikisaliwa na mchezo mmoja. Huku uwanja wa Ushirika mkoani Moshi, Polisi Tanzania walikubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Kagera Sugar kwa bao la Hassani Mwaterema dakika 46 na kuisaidia timu hiyo kufikisha alama 40 wakiwa nafasi ya 11, huku Polisi Tanzania wakiendelea kushika nafasi ya 9 baada ya kufikisha alama 42. Timu zote zikiwa zimesalia na mechi moja ambayo itapigwa Julai 18 na hisi itakuwa ni Jumapili. Mara baada ya hapo tunafunga msimu huu wa ligi kwa kuwa hicho ambacho ndio kitakuwa kimefanyika katika msimu huu wa ligi. Tuandike maoni yako na mtazamo wako ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuendelea kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar.